Unanikumbusha siku ambayo mpaka nilipoteza wigi langu Chamazi baada ya kupigwa goli 3. Na hiyo siku hiyo nakumbuka nilijikuta natembea kwa miguu mpaka nafika maeneo ya Mtongani. Mungu shahidi yangu. Unajua madali ni mbali sana kiukweli, lakini nilijikuta tu mdogo mdogo. Siku hiyo sikula. Lakini labda nikuzungumzie kitu kimoja, kisasi lazima kilipwe. Tabora kwa bahati mbaya walinikuta siku hiyo timu yangu haikuwa vizuri kwa sababu kuna wachezaji wawili ambao muhimu sana kwenye timu yangu walikosekana. Wa kwanza alikuwa ni Dickson Job, wa pili alikuwa na Ibrahim Bacca. Ile game ilinifanya kwamba nilikosa furaha, amani na nilitaniwa sana kwa sababu nilijua ni mpira. Kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda ama draw. Nilikubaliana na matokeo kwa sababu mimi ni mkubwa. Ukishakuwa mkubwa lazima ukubaliane na matokeo. Sasa na mtoto akikupiga jiwe, umwangalie tu mara pili, umuonye, afu mwisho wa siku ujipange upya. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najua itakuwa ni sio siku ya Ramadhani, Ramadhani itakuwa imekuwa imeisha, ila Tabora popote ulipo, ulinifunga nyumbani kwangu Dar es Salaam ndani ya uwanja wa Chamazi kwa sababu ndio kwa uwanja wangu wa nyumbani, lakini nakuhakikishia kwa jicho langu moja, mimi Dady Manywele Tabora, popote ulipo naomba ujiandae, kisasi lazima kilipwe. Ulinifunga 3-1, zile 3 lazima zilipwe. Kisasi lazima kirudishwe. Tabora popote ulipo, popote ulipo, wale nyuki na ukumbatia tena. Tabora popote ulipo, ile asali lazima niilambe. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yale machungu ambayo yalinikuta, nilikosa furaha, ilifikia wakati mpaka nikagombana na mke wangu, maana wigi sijui lilikuwa wapi kiukweli, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Tabora popote ulipo, mimi Dady Manywele, Dadi Lialia, Dadi Yanga, Dady Manywele naongea, kisasi lazima kilipwe.
Mimi ni kushukuru sana, tukutane Tabora.
Asante.